إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، متفق عليه. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua daraja nyingi wale walio na elimu kwa sababu ya ilmu ya sheria walioibeba katika vifua vyao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotaja katika khutba zilizopita, akaweka wazi kuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtakia kheri, basi atamfahamisha dini yake. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Akawa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basiratin, ay ala ilmin. Amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ilmu, ajue haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake na haki ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, na haki hata ya wanyama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wameziweka. Yote haya hayatapatikana isipokuwa kwa Muislamu kuitafuta ilmu. Utangulizi huu kwa sababu ibada nyingi Waislamu utazifanya bila ya ilmu, na tulitaja katika jumaa iliyopita miongoni mwa ibada ambazo wengi katika Waislamu huzifanya bila ya ilmu, bali wakazua mengi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo hayapo, ni ibada inayofungamana na kumzika yule maiti, aljanaiz. Tukataja yale ambayo yampasa Muislamu anaposhikwa na maradhi, kwa kuwa atarajia karibuni ataondoka, kwa ajili ya yale maradhi, ni yepi ambayo yampasa ajiandae nayo. Na anapofikiwa na mauti, kuna yale ambayo yawapasa wale waliokuwa karibu na Muislamu mwenzao. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: Laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah inda al-maut dakhala al-janna yawman min ad-dahr wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim na wengineo, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqinisheni maiti zenu la ilaha illa Allah. Na talqin hapa ni kumtamkia yule maiti na kumwamrisha aitamke la ilaha illa Allah, bi an taqula lahu qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah inda al-maut, yoyote ambaye kalima yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah anapofikiwa na mauti, dakhala aljanna, huyu ataingia peponi. Yawman min ad-dahri wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu, iko siku ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata akipatikana kabla hapo na yale atakayompata. Huenda akawa ni mtu aliyekuwa na maasiya akaadhibiwa kulingana na maasiya yake, lakini maadamu ametamka la ilaha illa Allah kabla ya kuondoka katika huu ulimwengu, basi mwisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kuingia katika pepo ya Allah. Ni jambo muhimu kwa wale watakaokuwa karibu na huyu bwana anayeondoka katika hii dunia, wawe watamlakinisha na kumkumbusha kuitamka la ilaha illa Allah, kwa sababu hali ile ni nzito, sio kila mtu aweza kukumbuka mwenyewe kuitamka la ilaha illa Allah. Nasalullah alafiyata wassalama. Ibadallah, baada ya kufariki dunia kuna yale ambayo yatakikana wayafanye na kuna yale ambayo yameruhusiwa kisheria wayafanye wale waliokuwa baada yake katika warithi wake na watu wake. Na kabla ya hapo kuna uzushi ambao hufanywa wakati mtu anapokuwa katika hali ya sakaratul maut, qira'atu suratu Yasin, kusoma suratu Yasin. Akawa watu watasoma suratu Yasin wakati yule maiti roho yake inapotolewa, na hili ni jambo ambalo halikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine, kumwelekeza yule anayefariki dunia qibla, hili pia ni jambo ambalo halikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal qala Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala, alaysa al-mayyit imra'an muslima, je, yule anayefariki sio Muislamu hata mwelekeze qibla? Kwa hivyo haya hayakuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Na anapotamka yule bwana la ilaha illa Allah, basi watu ni wanyamazi wasije wakamzungumzisha, akatamka maneno mengine ikabidi tena atamkishwe la ilaha illa Allah, ili iwe ni akhir kalamihi min ad-dunya, neno la mwisho kabisa ambalo atakikana alitamke anapoondoka katika huu ulimwengu. Katika mambo ambayo sheria imejuzisha kwa yule ambaye atakuwa pale ni kuwa yajuzu kumfungua yule maiti na kumbusu kwenye bapa lake kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala ala Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu wa huwa mayyit. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu akiwa Uthman radhiyallahu anhu ameshafariki. Fakashafa an wajhihi, akamfungua uso wake. Thumma akabba alayhi faqabbalahu, kisha akainama Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumbusu. Qalat Aisha fabaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta ra'aytu dumu'ahu tasilu ala wijnatayhi. Rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalia Aisha asema mpaka nikaona machozi katika mashavu yake yakimwagika alayhi salatu wassalam. Na hapa sheria ikajuzisha kuwa yajuzu kwa mtu kuja kumfungua uso wake yule maiti na kumbusu kwenye bapa lake kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo muhimu sana kwa wale wanaohudhuria baada ya yule mtu kutokwa na roho yake, wao watakuwa ni wenye kumwombea kheri yule maiti na kuzungumza maneno ya kheri. فعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا حضرتم المريض أو الميت فقولوا خيرا فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. رواه الإمام مسلم وغيره. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mutakapohudhuria mgonjwa au maiti, basi msitamke isipokuwa maneno ya kheri, kwani kuna malaika Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka. Malaika wale ni wenye kuitikia amin kwa kila mtakachokuwa mkikisema. Kwa hivyo anapokwenda mtu katika sehemu iliyo na maiti, awe atakuwa ni mwenye kumwombea sana dua maiti kama yule na kuzungumza maneno ya kheri kwa ajili ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. عباد الله، katika mambo ambayo ni ya wajibu kwa watu wa karibu ya yule aliyefariki ni kusubiri na kuridhia kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoipitisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, hakika tutawaonja na kuwatia katika misukosuko. Allah subhanahu wa ta'ala shahidi kuwa atatuonja na kutupa mitihani katika hofu na njaa na upungufu wa matunda na nafsi na upungufu wa mali. Kisha akasema wabashir sabirin, na uwabashirie wale watakaokuwa ni wenye kusubiri wanapopata mitihani. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wanapopatikana na msiba husema hakika sisi ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na sote kwake yeye tutarejea. Kwa hivyo kinachompasa atakayesikia habari za kifo cha mtu wake, jambo la kwanza kabisa atamke kama alivyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia malipo makubwa hao watakaosubiri wanapopatikana na msiba kama huu. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة عند قبر تبكي. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akamkuta mwanamke katika kaburi amekaa yualia. Qala ittaqillaha wasbiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, mche Allah subhanahu wa ta'ala na ufanye subra. Qalat ilayka anni fa innaka lam tusib bimusibati. Yule mwanamke akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hajui, walam ta'rifu, niondokea wewe, hujapatikana na msiba ulionipata mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka bila ya kumjibu chochote. Falamma walla qila laha innahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, wewe mama, yule uliyemjibu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatat baba an-nabii sallallahu alaihi wasallam falam tajid indahu bawabin.
Akaja kwa mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna wa kumzuia katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia. Qalat ya Rasul Allah lam a'rifka, ya Rasul Allah, sikukujua mimi nikakujibu jawabu lile nililojibu. Wallahi lau kama ningelijua nisingelijibu na jawabu kama lile. Qala innama as-sabru 'inda as-sadmati al-ula. Subra ni pale mwanzo unapopatikana na msiba, uwe utasubiri na kuleta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ama baada ya kulalamika na kufanya i'tiradh na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa maneno yasiyokuwa mazuri, kisha mwisho wa kwisha ukakuta kuwa yote uliyoyafanya hayakufai chochote, eti wasema utasubiri, pale hakuna ajiri yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni khasara ya msiba na khasara ya yale uliyoyasema utakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo uwajibu wa kila aliyepatikana na msiba wa aina yoyote ya kufiliwa au msiba wote mwingine, awe atasubiri na kuridhia kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoipanga, na aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ibadallah, tizama mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha tujipime sisi leo katika majumba yetu tunapopatikana na msiba. Je, haya ndiyo tunaoyafuata? Tizama katika nyumba za misiba wanawake wanavyopiga fujo. Niyaha inaofanywa katika majumba ya Waislamu anapofariki yoyote kati yetu sisi, masauti yakaanza kunyanyuliwa juu, sauti za nyanyuliwa juu, watu wakalia kwa sauti za juu na kutoa maneno yasiyokuwa ya sawa. Haya yote ni adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo manne aliyotaja Mtume sallam min aljahiliya, akataja mojawapo an-niyaha. Na niyaha ni kule kuomboleza alikokukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa maneno yasiyokuwa ya sawa na kwa mtu kupiga fujo ama kulia alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotaja katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuona Uthman ibn Mad'un radhiallahu anhu akiwa maiti, فبكى صلى الله عليه وسلم. عائشة تقول حتى رأيت الدموع تسيل على وجنتي، nikaona machozi yakitiririka kwa mashavu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutamka maneno yanayokwenda kinyume na qadar aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kinachokatazwa ni mtu anapolia akawa atatoa maneno yanayoonyesha kuwa amekosa ile subra. Ni wajibu juu ya Muislamu kusubiri kwa kila msiba unaompata. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.